Hawatakubali mambo hayo kuweza kutekelezwa. Nataka tuungane na mwenzangu Vera Moraa pia ambaye yupo pale JKIA, ambaye pia atakuwa anatufahamisha kwa kina ni kipi ambacho kinajiri kwa sasa hivi, ili tuweze kujua, ili tuweze kusikia ni wanahisia zipi. Manake si kando tu na kwamba KAA imekuwa haijakuwa ikifanya kazi, lakini pia kunao wale ambao walikuwa wamepanga safari zao kuelekea katika mataifa mbalimbali. Zipo baadhi ya ndege ambazo zimelazimika kwamba kutua katika viwanja vya ndege tofauti, vingine vikilazimika kwenda Entebbe, wengine wakilazimika kushukisha ama kutua katika uwanja wa Kilimanjaro. Wote hao ni kwamba safari zao zimekuwa zimeharibika, lakini kwa sababu hiyo tuweze kujua pia wafanyikazi wanahisi vipi. Je, pia wale ambao walikuwa safarini leo hii kunaendelea nini? Kuna wale ambao tulikuwa tumearifiwa kwamba wametiwa mbaroni. Vera Moraa, hadi kufikia sasa tumearifiwa kwamba kuna baadhi ya wafanyikazi wa KAA walikuwa wametiwa mbaroni kwa kuandaa maandamano hayo. Je, ni kweli ama ni kipi ambacho kinajiri kwa sasa?
Asante sana Yeri, ni mbashara kabisa kutoka uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport ambako abiria wengi wamekita kambi hapa kutoka jana, tuseme mida za usiku hivi mpaka sasa hivi. Tulichopata kufikia sasa ni kwamba ndege nyingi hazijapata kutua au hata kupaa, lakini walio hapa wanabaki tu wakitumaini kwamba hali hii itastiriwa na wenyeji hapa au hata na serikali ili waweze kubainiana kwamba ni wapi wataelekea baada ya hapa. Lakini wengi ambao wapo hapa, unavyoona katika picha hizo zinapokuja moja kwa moja kutoka uwanja huu wa ndege, ni kwamba wamesalia hapa kutoka jana, virago vyao wapo hapo, wengi wanaendelea tu kusubiri tu waone hali iwapo itabadilika. Lakini Yeri, tulichobaini pia ni kwamba wale ambao walifika pengine mida za usiku hivi hawajaweza kutoka upande ule mwingine wa uwanja ambapo ndege huwa zinatua, hawajaweza kutoka ili waje hapa kuwaona wenzao. Unapoona pengine mpiga picha wangu akuonyesha tu foleni ilivyokubwa, ni kwamba wengi wanasubiri tu kuona iwapo hali itabadilika, lakini foleni hii imekuwa ndefu hadi upande ule mwingine, lakini wanaendelea kusonga tu aste aste kabla ya kuingia pale ndani. Lakini hali imekuwa hivi kutoka asubuhi tulipokita kambi hapa kubaini ni kipi kinaendelea. Wafanyikazi wa eneo hili wanasema kwamba hawatarudi kazini mpaka matakwa yao kutekelezwa. Kumbuka kwamba waziri wa leba Alfred Mutua alikuwepo hapa wiki jana Jumanne na kusema kwamba ataleta stakabadhi ili wafanyikazi waweze kujua ni mkataba baina ya Adani na serikali ya Kenya uko vipi, waweze kujitambulisha na kile ambacho kinawasubiri upande huo mwingine. Lakini kufikia Ijumaa alivyoahidi Mutua, stakabadhi hizo hazikuweza kufika, na hivyo wakasema kwamba leo wataandaa mgomo wao ili waweze kusikilizwa ndipo warudi kazini. Lakini wanachotaka ni kwamba wamesema hawataki haswa shirika hilo la Adani kuchukua uongozi katika ndege hii. Pengine tu Yeri, ningependa kuongea na wawili watatu, lakini ninavyoona wengi wanasonga, pengine niwaulize. Wanasonga tu Yeri, lakini walio hapa ni kwamba foleni bado inaendelea kusonga. Unavyoona maafisa wa polisi wako pale na wanaendelea tu na kusonga kwenye foleni hiyo aste aste ili waweze kujua ni kipi kinachojiri. Unavyoona wengi wamekita kambi hapa na watoto, na nilivyozungumza naye alisema amekuwa hapa tangu majira ya asubuhi. Foleni hiyo unavyoona ni kubwa zaidi. Upande huu mwingine Yeri, bado watu ni wengi tu wanasubiri kuona iwapo hali itabadilika, lakini unavyoona ndivyo hali ilivyo. Wengine wana watoto hapa wamekita kambi hapa tangu jana asubuhi. Kuna wale walikuwa na ndege za asubuhi saa 11 lakini hawajaweza kuchukua ndege hizo au kuabiri ndege hizo mpaka sasa hivi. Walio hapa pengine tu, how are you? Just to give me You're well?
We are well. Yes.
Maybe you can just tell us how long have you been here and what time was your
Bila shaka tutarudi kwake Vera Moraa baadaye kuweza kufahamu na pia kusikia hisia za baadhi ya wale wasafiri ambao wanaendelea kuingia katika angatua hiyo kuabiri ndege mbalimbali kuelekea katika mataifa mbalimbali.